Kwa majina naitwa Haika Shayo, ni mkurugenzi wa uratibu natokea TASAF Dodoma. Na katika ziara hii mimi ni kiongozi wa msafara, labda niseme. Nashukuru, ni swali zuri kweli kwa sababu ni kiu ambayo hatujaiona hapa Bukulu ama hapa Kondoa peke yake. Ni maeneo mengi ya Tanzania. Tulifanya tathmini kwa sababu tangu mpango huu uanze, hakuna kaya ambayo ilikuwa imewahi kuonekana kwamba imetolewa. Kwa maana kwamba lengo la mpango ilikuwa ni kwamba watu wakishaimarika kiuchumi, wakionekana kwamba wanaweza kusimama wenyewe, tunawaandaa ili waweze kuendelea kuweza kujihudumia katika hali iliyoboreka bila kurudi tena kwenye lindi la umaskini. Kwa hiyo tulifanya tathmini ili kuona wale ambao wameboreka ili tuweze kuwatoa kwenye mpango. Na swali ulilouliza ni kwamba ni muda gani? Sitaweza kusema kabisa muda gani, lakini baada ya kupata hizi taarifa tunazifanyia kazi, tunaongea na wadau wenzetu wa maendeleo, tunaongea na serikali kuona ni namna gani sasa tunaweza kukidhi kiu ya wananchi. Na tathmini hii itatuonyesha pia kwamba ni wangapi ambao wameweza kweli kuimarika. Kwa hiyo inakuwa inajenga hoja kwamba kweli hizi interventions za huu mpango zinaleta matokeo. Lakini pia tutakuwa na tathmini ya kwamba ni wangapi ambao wenye uhitaji. Tunatumia tathmini za TASAF, lakini pia tukakuwa tunashirikiana na NBS, tunatumia hata tathmini za sensa kujua uhitaji pia wa wananchi. Kwa hiyo kwa kutumia hayo yote tutajenga hoja na kuweza kuja na njia ya kuweza kupata suluhu kwa maombi hayo ya wananchi.